Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Uko poa ndugu yangu.
Uzima upo?
Upo alhamdulillah.
Mwezi mtukufu Ramadhani umefunga lakini.
Ushaisha tayari.
Ushaisha.
Eh.
Pasaka?
Pasaka si bado.
Mwaliko umepata?
Bado. Pasaka sasa sina nusu na mimi ndo nataka nialike watu, sio nialikwe.
Ah, wewe unabidi ualike.
Eh.
Ila ulialikwa Idi.
Mimi Idi nimesherehekea pia.
Ah, majirani walikualika?
Hamna, nimefunga zote.
Humu ndani walikualika?
Wapi?
Humu.
Hamna.
Haujaalikwa?
Eh.
Hadi Fei mchoyo.
Nimekosa mwaliko kote kote.
Bwana, tuanzie hapa bwana, tunataka kufahamu jambo moja bwana, mwenendo wa Azam Football Club kwa msimu huu ndani ya duru ya raundi ya kwanza, matarajio ambayo mlokuwa nayo, mnaona kwa namna moja ama nyingine mmekwisha kuachieve?
Kwa mikakati kama timu na plani kama timu, bado tupo katika mipango yetu ile ile, hamna kilichoharibika kwa maana mpaka sasa hatujapoteza mchezo wote zaidi ya kudraw. Kwa hiyo naamini bado tuna safari ndefu na sisi kama timu tumejipanga kupambana mpaka mwisho wa ligi ndio kila kitu kitajulikana.
Tathmini yenu kwa namna ambavyo mzunguko wa raundi ya kwanza ligi kuu Tanzania bara mnaionaje mkiwa kama wachezaji wa Azam Football Club?
Kwa tathmini yetu kama nilivyosema, ukiangalia katika misimu iliyopita tulipoteza mechi nyingi katika mzunguko wa kwanza, lakini katika msimu huu wa ligi kitu hiko hakijaweza kutokea kwenye timu. Kwa hiyo mimi naamini sisi kama timu bado tuna mikakati ile ile mizuri na kikubwa tunaendelea kupambana na kufocus katika mechi ambazo zimebakia.
Tuzungumzie duru ya raundi ya kwanza, mechi kadhaa wa kadha ambazo mmekutana nazo. Ni mechi ipi ambayo kwa upande wenu ilikuwa ngumu kweli kweli kwenda kuwakabili, ambako mnasema hakika katika duru hii ya raundi ya kwanza tulikutana na mziki mnene kweli kweli? Ni mchezo dhidi ya nani?
Kwa mwenendo wa ligi yetu kwa kipindi hiki, kila timu unaokutana nayo ni ngumu na kila mechi sisi tunaocheza ni kama fainali. Kwa hiyo hamnaga mechi nyepesi kwetu.
Hakuna mechi ambayo ilikuwa tough kwa upande wenu tofauti na mechi zingine?
Zote ngumu.
Zote?
Mechi zote ngumu.
Ni mechi ipi ambayo unadhani ya kwamba kwa upande wako inaweza ikawa ni mechi ya kumbukizi kweli kweli kwa msimu huu wa mwaka 2024 25 katika duru hii ya raundi ya kwanza 25 26 kumradhi?
Zote.
Zote ngumu.
Mechi zote ngumu kakangu. Safari ukipata pointi 3 nyumbani au away ni jambo la kushukuru sana.
Ukipata
pointi 3 ni jambo la kushukuru kwa sababu timu zote zimejipanga na timu zote zimepania kufanya vizuri. Kwa hiyo kuna ushindani mkubwa sana.
Vipi pale mnapokuwa mnakutana na timu kubwa za Simba lakini pia vile vile Young Africans, bila kuwasahau JKT Tanzania ni miongoni pia mwa timu kubwa naweza kusema, bila shaka na Azam FC nao pia wamo. Ushindani huwa unakuwa ni ushindani wa namna gani haswa kwa nyinyi mnavyoitazama?
Ushindani unakuwa mkubwa kutokana na, unajua unapozungumzia Simba na Yanga unazungumzia timu ambazo zina top player, ni quality player kwa asilimia kubwa sana kulinganisha na timu nyingine. Sisemi hivyo kwa maana kwamba timu zingine hazina quality player, lakini quality unatofautiana. Kwa hiyo siku zote unapoenda kucheza aina ya mechi kama zile za dabi, maana yake unakuwa na umakini mkubwa na maandalizi makubwa sana.
Katika dabi ambazo umezungumzia Mzizima dabi pamoja na Dar es Salaam dabi. Dabi ya kwanza mlipata matokeo, lakini dabi ya pili mlitoka kupata sare. Tunataka kufahamu experience na kitu ambacho mlikidhamiria msimu huu. Mechi yenu ya kwanza dhidi ya Simba Sports Club ilikuwa ni mechi ya namna gani? Mechi ya Mzizima dabi.
Ya mechi za dabi mara nyingi huwaga ni ngumu na siku zote mechi za dabi yule ambaye amejipanga vizuri au ambaye ana quality nzuri ndio huwaga anapataga matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi kama timu huwaga tunaendaga kucheza dabi kwa lengo la kushinda. Lakini mwisho wa siku matokeo yote yanayopatikana pale ni aina ya mchezo.
Huwa kuna furaha kiasi gani mnapokuwa mnazifunga hizi timu kubwa?
Furaha ipo siku zote katika dabi, unaposhinda maana yake kuna kuwaga na furaha kubwa. Kwa maana ni dabi. Dabi ni mchezo mkubwa sana tofauti na mechi zingine.
Mechi dhidi ya Young Africans mlitoa sare, lakini mlionekana kama kuna baadhi ya matukio fulani na moment fulani uwanjani, Young Africans walikuwa wanalalamika dhahiri walinyimwa penati ambayo alifanyiwa madhambi Prince Mpumelelo Dube. Kwa mawazo yako, kwa jinsi ulivyokuwa ukicheza uwanjani, lakini pia vile vile nataka kufahamu kwa experience na tukio ambavyo liliona dhahiri ilikuwa walikuwa wanapaswa kufaidika na kile kitu ambacho kilichotokea.
Hayo mambo yote anajua mwamuzi wa mchezo. Mimi kama mchezaji kazi yangu ni kucheza na kufuata sheria ambazo mwamuzi anazisimamia. Kwa hiyo Hukumu zote mtu wa mwisho ni mwamuzi. Kwa hiyo mwamuzi kama alisema sio penati, maanake sio penati. Kama angesema ni penati, maanake ingekuwa penati.
Lakini wewe kwa namna ambavyo unatazama na experience ambayo ulikuwa nayo.
Mimi sikuona. Mimi sikuona. Unajua unapokuwa uwanjani sio matukio yote ambayo utayaona.
Ndio.
Kwa hiyo kwa lile mimi sikuona. Lakini kama mwamuzi kasema sio penati, maanake sio penati.
Huwa unajiandaa kiasi gani kuelekea kwenye michezo mikubwa ya namna hii? Huu ni takriban msimu wa pili na uona Pacome Zouzoua hatembei kabisa kwenye ile chati kwa upande wako. Aidha ataamua uende mpira, alicheza mechi hiyo.
Hakucheza mechi. Hakucheza mechi. Mechi hii iliyopita? Hakuwepo upande wangu.
Lakini kuna mipishano mlikuwa mnakutana nayo.
Hamna, maandalizi waga ni yale yale, lakini kikubwa mimi naamini kinachoongezeka ni umakini. Kwa sababu unapocheza na aina ya wachezaji kama kina Pacome, manake ukifanya mistake yote ndogo anaweza akakuadhibu. Kwa hiyo na umakini unakuwa mkubwa zaidi ya ukilinganisha na mechi zingine.
Huwa ni mchezaji gani ambaye ni mgumu kumkaba na huwa utamani kukutana naye katika ligi ya NBC?
Sijui kwa kweli. Sijui kwa kweli.
Hakuna mkubwa. Hakuna.
Hamna, wachezaji wote ni wagumu kwa sababu gani? Unaona unapokuwa beki, sio mara zote ambazo utafanikiwa kumzuia mpinzani. Kwa hiyo kuna muda anakuwa anapita, kuna muda unafanikiwa kumzuia. Kwa hiyo mimi kazi yangu kubwa ni kumzuia. Maana yake ninapofanya jambo langu la kumzuia yeye asifanye shambulizi lolote, maana yake kwangu mimi nakuwa nimewin.
Bwana, tuzungumzie michezo yenu sasa inaenda kufuata katika duru ya raundi ya pili. Mnakwenda kucheza dhidi ya klabu ya soka ya Singida tarehe 1, lakini vile vile tarehe 5 mna mechi dhidi ya Simba Sports Club. Maandalizi yenu yakoje kuelekea katika michezo hiyo miwili ambayo mnakwenda kuivaa dhidi ya Singida Black Stars, lakini pia vile vile kitu gani mnachokizungumza kuelekea katika mzunguko wa raundi ya pili?
Na maandalizi ni mazuri, na kama nilivyosema mwanzo kuwa sisi kama team tuna target zetu na tuna malengo yetu. Kwa hiyo moja ya plani ambazo tunazo ili tufanikishe malengo yetu ni kuchukua pointi 3 katika michezo ambayo ipo mbele yetu. Kwa hiyo mimi naamini tunajipanga vizuri na maandalizi yanaendelea vizuri kwa ajili ya kwenda kupambana na kuchukua matokeo mazuri.
Kama nitakukwaza utanisamehe, kama nitakuwa nimekuuliza swali hili pia utanisamehe.
Sitokusamehe.
Au utanisamehe. Wewe ndugu yangu, hatuwezi kushindana. Umemwona Anicet Oura kwenye video, umemwona Anicet Oura. Umemwona Libasse Gueye. Umemwona Ino Loemba kwenye TV. Umemwona Kasila.
Kasila.
Golikipa Kasila. Umemwona? Mnakwenda kuwavaa katika raundi ya kwanza ambao nyinyi hamkukutana nao. Ni wachezaji wa namna gani ambavyo mnawatazama hawa watu?
Siwezi kuwazungumzia sana. Mtu ambaye labda ambaye nimeshawahi kumface hata kwenye kucheza ni Gue anaitwa?
Libasse Gueye.
Yule winga ni mchezaji mzuri kwa sababu tushawahi kukutana nao kwenye mashindano ya kuna mashindano yaliandaliwa tulicheza kule Arusha.
Sawa.
Ni mchezaji mzuri, kwa hiyo naamini walimu wameshaona nini tunatakiwa kufanya na maelekezo yote tutachukua kutoka kwa walimu. Tutaweza kupambana na kufanya vizuri.
Ila mnaona mnaweza kuchukua alama mbele yao. Kama mnaweza kuchukua ya kwanza, mnaona ya pili inawezekana.
Maandalizi siku zote ni uaga ya kwenda kupambana na kuchukua alama 3.
Yes. Bwana, niondoke huko ndugu yangu. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kimeitwa. Nikamsikia ndugu yangu Faisal akasema kwamba alihuzunika jina lako kuto kuwepo kwenye miongoni mwa majina ambayo yameitwa kwenye national team.
Yaani Fair ahuzunike kisa mimi sijaitwa.
Yeye mwenyewe anasema, yeye mwenyewe pia ameshangaa.
Amehuzunika. Mimi zingatia hapo kwenye kuhuzunika. Kama amehuzunika nashukuru.
Au alifurahi? Au ile ilikuwa tu ni bobish tu.
Sijajua. Yeye ndo amesema kama amehuzunika. Basi ndugu yangu atakuwa kanionea huruma, nashukuru kwenye hilo. Nashukuru kwenye hilo.
Kwani haiwezekani
Kwani kuhuzunika?
Yeye kuhuzunika kwa sababu kijana hujaitwa?
Hamna, ni kawaida. Kuitwa kuto kuitwa ni kawaida kwa sababu sisi wote ni wachezaji na walioenda kutumika, walioitwa kule ni Watanzania. Angeitwa Mgana kwenye nafasi yangu kidogo hata mimi mwenyewe ningechukia, lakini kikubwa walioitwa ni Watanzania na ni wachezaji wa Tanzania ambao wanacheza hata kwenye ligi yetu. Basi ni jambo jema kwa sababu wanaenda kuwakilisha nchi. Kikubwa ni kuwaombea wapambane vizuri, wawakilishe nchi yetu vizuri.
Kipindi wakati anauliza swali alisema kwamba alikufuata na kukupa pole sababu tu kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa, ila akasema wewe muwaombee ni mradi wao waende wakaiwakilishe vyema taifa. Kwenye hili ndugu yangu, kwa upande wako Ona kama linakuwa na sintofahamu, yani Fei anakuambia wewe umuombe, hali wewe ndo mtu mmoja ambaye anasema yule mimi adui yangu sio rafiki yangu, hatupatani.
Kwenye mafanikio lazima niwaombee kwa sababu kule wanapoenda manake ni wanawakilisha nchi. Kwa mfano ikitokea timu imeshinda au imefungwa, hawatosema kwamba Feisal amefungwa, watasema timu ya taifa Tanzania imefungwa. Na mimi ni miongoni mwa wachezaji ambao wanachezea timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo wanapofanya vizuri credit inakuja kwa Watanzania wote. Wanapofanya vibaya jambo hilo linakuwa baya kwa Watanzania wote. Kwa hiyo kikubwa mimi dua zangu ni njema kwao. Siwezi kuwaombea mabaya kwa sababu mimi mwenyewe ni Mtanzania.
Kipindi mlipokuwa mkiitwa katika timu ya taifa mlikuwa mnaenda wote. Sasa hivi kwenye kikosi cha timu ya taifa ameenda Feisal, mmerejea hapa. Nani mkorofi sasa aliyesalia humu ndani?
Mkorofi huyo huyo aliondoka.
Kwa huku ndani amani.
Camp sasa hivi ina amani sana.
Eh?
Kila mmoja ana amani huko sasa hivi. Amani imetawala.
Yaani kukosekana kwa Feisal Camp amani ndani imepatikana.
amani imepatikana.
Ila akiwepo Anaianzisha nani sasa?
fujo. Ni yeye mwenyewe.
Maana kule kuna Aishi kaondoka.
Huyu yupo kumbe? Mjombangu naye mtu wa matatizo sana.
Aishi kuna Foba.
Aishi, yani Aishi na Fei.
Eh?
Aishi na Fei. Kwanza mtu anaenda timu ya taifa anavaa kanzu kama ingia msikitini. Hivi jamani si matatizo yale. Basi nilimpigia nimwambie sema nimemkosa.
Mwezi mtukufu, Mwezi mtukufu.
Kanzu nyeusi, eh? Pale ilikuwa ishaisha bwana. Ishaisha pale watu washakula Idi tayari. Ile tayari watu washakula Idi. Tayari ile
Lakini ndo anaendelea na sita yule, si unajua maalim yule.
Hamna, ana umalimu wote. Aishi muuni muuni tu.
Eh?
Mjomba wangu muuni muuni. Ana umalimu wote. Ila kanitia aibu.
Mjomba muuni.
Mjomba anaenda na kanzu, basi bado kanzu nyingi kuwa nzuri, kanzu nyeusi ile. Kama unajua mashehe wanatoaga mapepo ndo Aishi alivyoenda kule. Kwa hiyo ana kesi yake kwanza akirudi na mwalimu wake.
Aishi ana kesi. Akirudi huko.
Steka moja.
Steka.
Steka lime.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.